Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Karibuni sana watu wa Mungu, karibuni sana watu wa Mungu katika YouTube chaneli zetu za Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Ni Fabidigo nikiongea sauti hii ya Mungu akinipa Mungu uwezo wa kutaka kuongea na nyie. Nipo katika YouTube chaneli hizi ili niweze kuongea na nyie na kutoa maana ya vitu hivi Mungu alivyonijalia leo niongee. Kitu hiki ni kuhusiana na Utatu Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Cha kwanza zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisikiliza mimi kama mdau ambaye naleta mambo mazuri yanayoweza kukujenga katika nafsi yako na mwili wako ili uweze kuingia mbinguni na kuacha dhambi. Mimi naitwa Fabidigo, naweza kukuomba uweze kusubscribe hizi YouTube channel hapo chini kwenye kideo chako hiyo, button nyekundu subscribe mara moja, pia gonga kengele notification, weka all, alafu baadaye endelea kusikiliza hiki kideo kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, utapata upako na utapata ufunuo ambao wewe imekuwa ukujiuliza maswali mengi katika ulimwengu wa sasa, na ukichanganyikana sana na watu ambao hawamjui Mungu kwamba na Utatu Mtakatifu, uweze kuwasaidia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu bila kuongea kwa vita, bila kuongea kwa ugomvi, bila kuwa na hasira. Maana Mungu alisema nendeni mataifa yote mkatangaze Injili, na mkatangaze Injili kwa upendo na kujitoa. Kwa vile watoto wadogo walivyo, nasi tunataka tuwe hivyo, tuwe na upendo mkubwa, au kama vile mitume au wanafunzi wa Yesu Kristo walivyo enda kutangaza Injili baada ya Yesu kupaa angani, yani baada ya ufufuo wake kupaa angani kwenda mbinguni. Basi wakina Petro na wanafunzi wengine walitawanyika kutoka Israeli kwenda sehemu nyingine ili kuweza kutangaza Injili. Asante sana, asante sana, asante sana. Nakuja na habari moja ambayo ni habari nzuri na yenye upako. Najua naongea na wewe, Mungu anautumia mdomo wangu ili aweze kukuambia haya. Sio mimi bali ni nafsi yangu na roho yangu iliyonisukuma ili nikuletee haya mazuri. Nataka nitoe maana ya Utatu Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Sisi kama Wakristo, mimi ni Mkristo na yeyote aliye Mkristo naomba unisikilize hapa, na yule ambaye ni Muislamu asikilize hapa, kwa sababu hapa siongelee udini, naongelea elimu ya kila mtu aweze kumjua Mungu kwa ujumla. Ukisoma kitabu cha Biblia kina uhusiano wa Utatu Mtakatifu kutoka uumbaji. Pale Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Watu wengi ambao hawajui kwamba Mungu alikuwa anaongea na nani. Wengine wanasema alikuwa anaongea na malaika, wengine wanasema alikuwa anaongea na shetani alikuwepo kule mbinguni, wengine wanasema alikuwa anaongea na watu walikuwepo, wale malaika waliokuwepo mbinguni. Lakini kwa kusema ukweli, ukweli ni kwamba Mungu alikuwa anajiongelesha mwenyewe na nafsi zake tatu. Tukisema Mungu ni Mungu mmoja, lakini akiwa katika nafsi tatu. Hizo nafsi zinakuwaje? Naomba nisikilize nikisoma kidogo hapa. Utatu Mtakatifu wa Mungu. Nasoma kama jinsi makala haya nilivyoandaa kwanza, afu nayafafanua. Anasema Utatu Mtakatifu ni imani ya Wakristo, ni imani ya Kikristo kuwa Mungu ni mmoja, lakini yupo katika nafsi tatu tofauti, lakini zenye asili moja na usawa. Mungu Baba anaumba, yani Mungu Baba nafsi ya kwanza, muumba ni muumba. Mungu Mwana ni Mwokozi, yani Yesu Kristo. Mungu Mwana ni Mwokozi, yani Yesu Kristo. Mungu Baba ni muumba, Mungu Mwana ni Mwokozi, Yesu Kristo. Na Mungu Roho Mtakatifu ni msaidizi mwezeshaji. Mungu Roho Mtakatifu ni msaidizi mwezeshaji. Haya. Nimekwambia Utatu Mtakatifu wa Mungu kwa Wakristo wengi ndio wanaoamini kwamba Mungu yu ana nafsi tatu. Ni Mungu mmoja lakini ana nafsi tatu. Mungu Baba akiwa ndiyo anaumba, Mungu Mwana ni Mwokozi ndiye aliyekuja duniani, na Mungu Roho Mtakatifu ni msaidizi mwezeshaji. Nafsi hizi zinafanya kazi kwa pamoja katika uumbaji, ufunuo na wokovu. Umeelewa? Sikiliza kideo hiki hadi mwisho ndipo utaelewa kwamba hii inamaanisha nini.
Penda kujifunza mambo ya Mungu ili shetani asije akakutawala, maana shetani hana chochote zaidi ya kuwepo duniani kama kiumbe cha kuleta majaribu ili wewe uwe mkamilifu. Naendelea. Mambo muhimu kuhusu Utatu Mtakatifu. Mambo muhimu kuhusu Utatu Mtakatifu. Nisikilize. Umoja. Kuna mmoja, kuna Mungu mmoja tu. Kumbukumbu, yani kitabu cha Kumbukumbu 6:4. Kitabu cha Kumbukumbu 6:4. Nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nafsi tofauti, lakini ni Mungu yule yule, yani Mungu mmoja. Kuna Mungu mmoja, kumbuka nimesema kuna Mungu mmoja, umoja. Kuna Mungu mmoja tu katika Kutoka kitabu cha Kumbukumbu 6:4, lakini kuna nafsi tatu ndani ya Mungu huyo mmoja. Hizo nafsi anasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni nafsi tofauti, lakini ni Mungu yule yule, yani Mungu yule yule. Niongeze sauti kubwa, Mungu yule yule. Mungu mmoja, nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ni nafsi tofauti, lakini ni Mungu yule yule. Yeah. Okay. Anasema asili moja. Asili. Asili ni chanzo, mwanzo. Asili ni chanzo. Kwa Kiingereza wanasema nature, au sio? Yeah. Wote ni wa milele. Yaani asili moja, wote ni wa milele. Yaani nafsi hizo tatu, Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, wote ni wa milele. Yaani hawawezi kufa, hawawezi kufa milele. Wenye nguvu sawa. Yaani Roho Mtakatifu, Mungu Baba na Mungu Mwana wana nguvu sawa na utukufu ule ule, na utukufu ule ule. Au sio? Mnanisikiliza hadi nafurahi. Unajua mambo ya Mungu yanafurahisha, eh? Lakini ukiwa na akili nyingi kama Fabidigo hapo utaelewa hichi ninachoongea. Sikiliza hadi mwisho uweze kuelewa haya ninayoongea. Uhusiano, nipo bado pale kwenye mambo muhimu kuhusu Utatu Mtakatifu. Moja nilisema umoja, mbili nilisema nafsi tatu, tatu nilisema asili moja. Nne, uhusiano. Uhusiano. Utatu unaonyesha uhusiano wa upendo na utendaji kazi wa pamoja. Yaani Utatu Mtakatifu wa Mungu huonesha uhusiano, upendo na utendaji kazi kwa pamoja. Hiyo ni nafsi tatu za Mwenyezi Mungu. Kazi za nafsi tatu za Mwenyezi Mungu ni hizi. Moja, Mungu Baba. Mungu Baba ni chanzo na mwanzilishi wa uumbaji na wokovu. Yaani Mungu Baba, nafsi ya Mungu Baba, nafsi ya kwanza hiyo Mungu Baba ni chanzo na mwanzilishi wa uumbaji na wokovu. Mungu Mwana, Yesu Kristo huyo, ambaye Yesu Kristo Mungu Mwana anasema kazi yake sasa, wakala wa uumbaji na ukombozi aliyekuja duniani. Mungu Mwana, wakala wa uumbaji na ukombozi aliyekuja duniani. Ngoja nimalizie nafsi ya tatu afu naanza kufafanua hapa. Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu amesema ni mwezeshaji wa uumbaji anayetoa ufunuo na kuongoza waumini. Yaani Roho Mtakatifu ni mwezeshaji wa uumbaji, mwezeshaji wa uumbaji anayetoa ufunuo na kuongoza waumini. Kumbe kazi ya Roho Mtakatifu pale unapokuwa unasali muda wote, unaswali, unafanya nini, yeye anakuwepo ndani ya mwili wako, anakuwa na kuongoza. Sasa nataka nirudi pale ambapo nilikuwa natoa Utatu Mtakatifu kwamba nataka nichambue sasa. Baada ya kusoma nataka nichambue. Unajua katika imani hakuna kitu kibaya kama imani. Imani, Yesu Kristo alikuwa anafundisha, alisema kama mngekuwa na imani kama punje ya haradali, mngeweza kuhamisha huu mti wa mkolosai mkauamuru ung'oke hapa ukajitose baharini. Kama hivyo, ina maana kwamba leo naongea na wewe, kuna watu hawaamini, tuna imani tofauti duniani. Kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna Wayahudi, Kuna Wahindu, kuna wale Mafrimason, kuna na wale mafrimaso wadogo wanaoamini waganga vienyeji wale. Sababu frimaso maana yake kuwa huru, yani kufanya ujinga wowote, yani ukitaka tu kutembea uchi unatembea uchi, ukifanya kumuua mwenzio unamuua, yani kuwa huru ndio maana frimaso. Sasa wajenzi huru, wajenzi huru. Sasa yote hizo ni dini, zote hizo ni imani. Watu wanajua tu kwamba Uislamu na Ukristo na Wahindu na nini. Tunajua huku Afrika ndio wanajua kuna dini mbili, Waislamu na Wakristo. Lakini yule anayeabudu shetani, anayemwabudu mganga, naye ni dini yake, kwa sababu kuna mtu katika familia yao wanakuwa na ilizi kuanzia bado wadogo. Ina maana kwamba hawaamini kwamba kuna kuishi bila ilizi, hawaamini kwamba kuna kuishi bila kuamini waganga vienyeji. Mimi nataka niongee pointi chache kuhusu mada iliyonileta kuhusu Utatu Mtakatifu wa Mungu. Mimi nikiwa nimejifunza Biblia, lakini pia nikiwa ni mtu ambaye nafuatilia sana kusoma na kujifunza kila siku, maana Biblia haiishi kujifunza. Tendo la imani la Utatu Mtakatifu linahitaji sana uwe na imani. Huwezi kuamini kama unakuwa unasoma vitabu bila kuelewa. Kuna kitabu cha Qur'ani kinaonyesha kwamba Mungu ni mmoja, ana nafsi wala kuzaa wala kuzaliwa, na Mungu ni abadiliki wala fananishwi na watu wala fananishwi na kiumbe chochote duniani. Ukisoma Qur'ani itakwambia hivyo. Lakini hicho kitabu cha Qur'ani ni hicho kitabu kilivyoandikwa hivyo. Mimi sio mtaalamu wa Qur'ani. Mimi naongelea hapa paliponileta mimi hapa kwenye Utatu Mtakatifu kupitia Utatu Mtakatifu wa Mungu. Sijakosoa kitabu chochote hapa. Ndio maana nimeongelea kuna imani nyingi, kila mtu anaamini ya kwake. Ndipo pale Mungu alivyosema mimi ndiyo Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Kwa hiyo Mungu kwamba kama akasema mimi ndiyo Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine, ina maana kama amekuruhusu sometime kwamba kama utaabudu wewe abudu, ila mwisho wa siku ni dhambi ukiabudu miungu wengine, kwa sababu Mungu aliumba miungu wengine ambao ni shetani na mawakala wake. Sasa Utatu Mtakatifu ni kwamba Mungu ni yule yule, lakini ana nafsi tatu katika imani na sio katika imani. Ndivyo alivyo. Mungu ni mkubwa. Nataka kuongea mwanzoni, Mungu ni mmoja lakini nafsi ni tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba ni chanzo cha uanzilishaji wa uumbaji wa wokovu, na Mungu Mwana ni yule ambaye ni wakala wa uumbaji. Wakala manake nini? Wakala ni yule anayesimama badala ya muhusika. Kwa mfano unaweza kuchukulia mfano wakala wa M-Pesa, wakala wa M-Pesa ya Tigo Pesa. Watu wanajua yule anayefanya kazi ya Tigo Pesa anajua ni hela zake, kweli mtaji wa kwake, lakini mwisho wa siku yupo mwenye nazo. Mwenye nazo ni yule M-Pesa au Tigo ambao wamekupa laini zile na unaendesha na fanya transaction, na ukikosea wanakufanya nini? Wanakumaliza. Sasa na kumbe Yesu Kristo ni wakala wa uumbaji. Ina maana mwanzilishi ni Baba. Nataka mnielewe vizuri hapa. Na Roho Mtakatifu ni mwezeshaji wa uumbaji. Sasa angalia, kama Mungu Baba ni chanzo cha mwanzilishi wa uumbaji, ipo hivi. Kuna kitabu cha Yohana pale anaposema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno lilikuwako kwa Mungu, naye Mungu alikuwa neno, na pasipo na neno pasingefanyika na kitu chochote. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa ni Mungu, na hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na Mungu ndiyo neno, na pasipo na neno pasingefanyika na chochote. Ukiendelea kusoma katika kitabu kile cha Yohana unakuja kuona kwamba huyo neno ndiyo iliyoshuka duniani na kuwa mtu na akaishi nasi, akapewa jina la Immanueli, na hiyo Immanueli ndiye ambaye ni neno, na Immanueli manake Mungu pamoja nasi. Immanueli, Mungu pamoja nasi. Kama Mungu pamoja nasi, maana Mungu aliishi na sisi. Sasa hapo ndo kuna fumbo, watu wanajiuliza huyu Mungu atakuwaje na nafsi tatu wakati yeye Mungu amesema ni mmoja? Ipo hivi, yahitaji akili ndogo tu. Mimi natolea akili ya kidunia ambayo nielewe. Mimi ni msemaji naitwa Fabidigo. Sitoi mifano ile wanaotoaga wachungaji kwenye madhabahu au kama vile padri au askofu anavyotoa akiwa na ubiri. Mimi natoa mifano ambayo tunaishi nayo. Mungu anasema Mungu Baba ndo chanzo, yani Mungu ni mwanzilishi.
Mungu Baba ni mwanzilishi. Yaani wanasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa Mungu, na bila neno pasingefanyika na kitu chochote. Kumbe inawezekana pale mwanzo Mungu alivyoamua kuumba, sababu Mungu haeleweki kwamba alizaliwa na alikuzaliwa na hawezi kufa hata milele. Na kitu kuna vile vitu tumepewa tuvifahamu na vitu ambavyo hatujapewa haitaki kuongea sana. Ukijifikiria sana Mungu alitoka wapi wakati miti na kila kitu aliumba yeye, unakufuru. Sasa mimi naongea kitu ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu kwamba niongee. Yaani niwaelimishe kuhusu Mungu alivyo, kuhusu Utatu Mtakatifu. Yaani kwamba hapo mwanzo palikuwepo na neno. Hapo ndo unapata Utatu Mtakatifu. Sasa imetokaneje kwamba anasema Mungu Baba ni chanzo na mwanzilishi wa uumbaji na wokovu. Alafu Yesu anasema ni wakala wa uumbaji. Haya, ndio ile neno inakuja hapo mwanzo palikuwepo na neno. Palikuwepo na neno, naye neno ni alikuwa ni Mungu. Pasipo na neno pasingefanyika na kitu chochote, maana kila kitu kiliumbwa kwa neno. Ina maana alisema mbingu itokee, mbingu ikatokea. Akasema ardhi itokee na ardhi ikatokea. Lile neno ndiyo Yesu Kristo. Inawezekana sasa kwa fikra ndogo, kama wewe ulikuwa hujui Mungu mwanzoni kabla hajaanza kuumba, inawezekana ilikuwa nafsi moja. Ilikuwa ni nafsi moja. Sasa ndani yake Mungu, kwa vile yeye ndio muumba, akaizalisha mwenyewe nafsi nyingine ambayo ni neno. Kwa uelewa mkubwa ambao ninao mimi nimepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu anasema hapo mwanzo, ina maana kabla hajaanza kuumba Mungu ilikuwa nafsi moja. Hiyo ndio Mungu Baba. Mungu Mwana ikazaliwa ndani yake, neno lile likaanza kuongea, iwe mbingu ikatokea. Umeona? Iwe sijui nini inatokea. Maji yajigawe sijui ikatokea. Yule alikuwa ni Yesu sasa. Sababu ni wakala. Nahisi mmenielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa kunifanya mimi Fabidigo naongea haya. Na ninarudia tena. Yaani pale Mungu alivyosema na iwe mwanga, iwe nuru. Neno lile alikuwa ni Yesu ndani ya Mungu Baba. Umeona hiyo? Hapo baadaye ikawa naenda ilivyokuja upande wa Mungu kukamilisha haya mambo, akatokea mwezeshaji wa uumbaji anayetoa ufunuo. Kwa hiyo ndani ya Mungu pa ikazaliwa roho inayo au nafsi tena yenye ufunuo, yenye utambuzi, yenye kujua masuala ya mwanzo na mwisho, kwamba hili kitu kinavyokiumba hii mbingu itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Naongea na nyie huku ili mjue sisi sio watu wa dini. Mnasikia swalatani kidogo huko inalia kwamba Muhammad anailia, lakini sisi naongelea hapa Ukristo, Bwana Yesu Kristo. Sasa hapa ndipo ambapo watu hawaelewi kwamba je, Mungu atajigawa vipi? Hapa nataka nitoe mfano kwa hii dunia yetu. Kumbuka kwamba binadamu umeumbwa kwa mwili na roho. Binadamu umeumbwa kwa mwili na roho, na roho ndani yake kuna nafsi. Kuna watu hawajui maana ya roho. Roho ni uhai, nafsi ni utu wako wewe. Ndio maana mchawi akiwa anakuroga analoga nafsi, roho hawezi kuiroga. Roho ni Mungu mwenyewe ambaye aliiweka, iliingia ndani ya nafsi. Nafsi ndio utu wako. Ndio maana mtu anapokuambia wewe nyota yako ipo ndani ya nafsi yako. Nafsi ndio utu. Nataka nikutoe mfano. Kama wewe unaweza kuota ndoto usiku ukilala, upo kitandani, nafsi yako inaondoka, inaota ndoto iko sehemu fulani, inafanya kitu fulani. Kumbuka kule ulikuwa hujasafiri na mwili, ile unajiona wewe kwenye ndoto kama ni mwili. Je, aliyelala na wewe kitandani kwa muda huo si anajua mwili wako upo pale, lakini wewe umesafiri? Kama wewe unatoka unaota ndoto na usiku asubuhi ukiamka unawaza kwamba ulikuwa wapi, unashtuka ulikuwa wapi. Nafsi tu inaondoka, mwili ulibaki pale na roho yako ilibaki, maana aliyelala na wewe anaona kwamba wewe uko hai. Je, Mungu atashindwa kujigawa kuwa na nafsi tatu? Hilo ni kitu kidogo chenye kutumia uwezo na mifano ambayo Mungu amenipa ili nikwambie wewe kwamba kama wewe unajigawa, je, wewe Mungu atashindwa kujigawa? Afu je, kama wewe utuchukulie mfano ya wachawi, mchawi yani mchawi tu, binadamu anayeroga wenzie. Mchawi anakuwepo hapa, upo naye, lakini unashangaa analoga sehemu fulani. Kama hapo unaongea naye Mchawi ana uwezo wa kujigawa, afu wewe unaongea naye kumbe moyoni anakuloga. Je, Mungu atashindwa kuwa na nafsi tatu ambazo zinafanya kazi kwa muda mmoja na zinajigawa? Mungu aliyekuumba. Haya, hapo mmenielewa kwa mifano hiyo. Wewe unajitambua ni mchawi hapo na nisikiliza. Wewe unajigawaje kwenda sehemu fulani? Haya, wewe mganga wa kienyeji unajigawaje? Kwa Mungu atashindwa kuwa na nafsi tatu? Kuna muda inatakiwa tutumie uwezo wa kuelimisha pia na mifano mikubwa. Haya, nakuja upande wa shetani. Shetani huyu mnayemwogopa duniani. Je, huyu shetani kama yeye shetani atakuwa na uwezo wa kujigawa, je, we Mungu Baba wa mbingu na nchi, yani Mungu ashindwe kujigawa, shetani akajigawa? Hii ndio mifano Mungu aliyenipa. Kwa msitesane kuhusu Mungu. Mungu ni mtu, Mungu ni mkubwa. Afu kuna sehemu ambapo mnasema Mungu hafananishwi. Mungu yeye ndo amejifunua kwetu. Mungu anampenda binadamu kuliko kiumbe chochote, niwaambie ukweli. Yaani Mungu kampenda binadamu. Naomba Mungu hata nikifo nipokee mbinguni kwa hivi vitu unavyonitumia niongee. Unisamee dhambi zangu hata siku ya kufa kwangu, unifanye nife kifo chema. Pia Mungu wangu uniwekee akiba kwamba Fabidigo nilikuwa natoa haya mambo, au Godia Aaron Mwabunguru, jina langu la kuzaliwa Godia Aaron Mwabunguru, mtoto kutoka Mbeya, Mnyakyusa mmoja hivi. Nimekuwa Mnyakyusa kwa siku nyingi na Unyakyusa wangu umeelekea kwa Yesu. Sasa Yesu Kristo nakukiri Mungu Mwana uliyeniokoa, naomba ukanipe akili zaidi ya kuelimisha watu. Naongelea mfano wa Mungu Baba. Kama Mungu Baba ndiye aliyefanya hivyo vitu vyote, yeye atashindwa kujigawa? Shetani ni roho, lakini shetani anajigawa. Lakini pia kuna kitu nitaka nikwambie kitu kimoja. Nani amewahi kumuona shetani? Hakuna. Nani amewahi kumuona Mungu? Hakuna. Wote wanakuja kwa mifano ya binadamu. Lakini pia kuna kitu nilikuwa naongelea hapa kuhusu Mungu huyu, kuhusu Mungu Baba huyu, yani kwamba Mungu siku zote anatupenda sisi, na hadi mashetani wanachukia, wale roho za kijini za kishetani zinachukia kwa sababu ya upendo. Mungu hana upendeleo. Tunapomsoma kwenye kitabu na yeye amejitunuku kwamba hana upendeleo, lakini ukiangalia hata ukimsoma Ibrahimu sijui nini na kila kitu, Mungu ana watu wake. Hana upendeleo kwamba atakupa kula, utakula miogo, utakula nini, lakini Mungu kama unampenda yeye anakupenda zaidi. Yaani kwa mfano Ayubu huwezi kufananisha upendo alio Mungu alivyompenda Ayubu na kizazi kile cha Ayubu kipindi kile, au kizazi cha Nuhu au kizazi cha Ibrahimu. Umeelewa? Kwa leo wewe ukitaka akupende Mungu, fanya mazuri. Kwa Mungu alitupenda sisi kuliko viumbe vyake vyote, na alitutukuza na alitupa baraka. Alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili akatawale wanyama na viumbe vyote vilivyopo duniani. Hivi kwa mfano wewe, mtu anasema mimi ni mfano au mwanangu ni mfano wangu. Ina maana mwanangu anafanana na mimi. Mfano manake nini? Sura manake nini? Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hapo zilikuwa zinaongea nafsi tatu. Akuwepo shetani, akuwepo malaika, kwa sababu shetani na malaika hawakushiriki uumbaji. Shetani na malaika hawakushiriki uumbaji. Nafsi tatu ndizo zilikuwa zinaongea. Asante sana, tutaendelea kipindi kijacho. Leo naishia hapa. Msisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo nitaendeleza hii habari muda ujao. Asante sana, asante.
Subscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.